Tume ya uchaguzi nchini IEBC imefanya majaribio ya jinsi itakavyopeperusha matokeo kielektroniki katika ukumbi wa Bomas kutoka vituo vyote vya kupigia kura nchini. IEBC wamejibu maswali kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanahabari kuhusu upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi kielektroniki, huku suala la udhabiti wa mawimbi ya 3G ukionekana kuwa kaa la moto kwa tume hiyo ya uchaguzi. IEBC imetoa hakikisho kwamba matokeo yote yatapeperushwa moja kwa moja ifikapo Agosti 9, punde tu baada ya zoezi la kuhesabu kura kukamilika katika vituo vya kupigia kura na matokeo kuidhinishwa katika ngazi za maeneo bunge.
We first of all map the strength of the mobile network operators, and depending on the strengths, the kits, one of them with the highest strength in the area in terms of connectivity becomes the primary SIM, and the other one becomes a backup SIM. So that is the arrangements that we have.
During the polling day, you are going to see the original form, colored form, which also has got security features. That it is the image that is going to be taken. So I believe the issue of clarity will actually be addressed. And also it's a software issue, so it can be optimized to ensure that the image is as clear as possible.